Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment na unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na napo kwenye kombe la FA nazungumzia mabingwa mara 2 mfululizo akiweza kutoa kombe hilo. Pia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hapo nazungumzia watu ambao wameweza kumaliza katika nafasi ya robo fainali ya mashindano hayo. Sasa unafahamu kuhusiana na upana wa kikosi cha Simba, namna tu ambavyo kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao wanajua nini ambacho wanachokifanya kwenye kazi yao. Umeweza kushuhudia msimu 2020-21 wakiweza kung'ara kimataifa mpaka kuweza kutakwa na vilabu vikubwa na wengine kuweza kuchomoka ndani ya wekundu wa Msimbazi, mtu kama Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi hicho sasa hivi yanaendelea kuweza kuziba yale mapengo ambapo wale watu wameweza kuchomoka, wanaleta vifaa vingine vipya kwa ajili ya msimu 2021-22 ambao unakaribia kuanza siku sio nyingi. Utaanza kushuhudia mitanange ya ligi kuu Tanzania bara, huku ligi nyingine za nchi zingine tayari zimeshakwisha kuanza. Sasa unafahamu usajili unaofanywa sasa hivi ni kama nilivyokuambia, ni kwa ajili ya kuweza kurekebisha kikosi na kukifanyia maboresho kwa ajili ya kukiongezea makali, yani kikosi kipana kiweze kupanuka zaidi, kiwe kimesheheni ubora ule ule kama uliokuwepo msimu uliopita. Sasa unafahamu kuhusiana na Pape Ousmane Sakho, hapa nazungumzia kule Senegal wanamuita La Pulga. Bana ni noma. Unaambiwa huyu ni raia wa Senegal ambaye ameweza kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, na tayari ameshaweza kutia saini katika mikataba ya wekundu wa Msimbazi. Ametoka timu ya Teungueth FC akiwa na miaka 24, bado ni kijana. Wekundu wa Msimbazi wamekuwa na taratibu ya kuweza kusajili vijana ili waweze kukaa muda mrefu na wakiwa na makali. Umeweza kushuhudia mtu kama Dukani, mtu kama hapa nazungumzia Peter Banda, na pia umeweza kuona umri wake bado ni kijana. Sasa unaambiwa kwamba unaambiwa kwamba huyu jamaa alikuwa ndio mchezaji bora wa msimu ulioisha kule Senegal, katika ligi ya Senegal. Mashabiki wengi wa soka wa pale Senegal hawajapendezwa sana na hii movie, kulingana na kipaji chake, walitamani kumuona nje ya mipaka ya Afrika, lakini kupitia CEO Barbara ameweza kunasa saini ya kiungo huyu bora kabisa pale nchini Senegal. Pape Sakho ni matunda ya scouting iliyopo ndani ya kitengo cha usajili pale wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa rasmi kabisa huyu jamaa pia ameweza kucheza michezo ya klabu bingwa barani Afrika, ameweza kucheza takriban michezo 10. Unaambiwa kwamba ni moja kati ya viungo hatari kabisa. Sasa CEO ameweza kuthibitisha kuweza kumalizana na kijana huyu raia wa Senegal kwa ada ya shilingi milioni 400 kama wakiweza hela ambao wameweza kumnunua wao kule kwa pesa ya Tanzania ni kama milioni 400, akipewa mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba amekuja kama mbadala wa Luis Jose Miquissone ambaye ameweza kutimkia kule nchini Misri kwenda kukutana na mafarao. Hapa nazungumzia Al Ahly. Sasa unaambiwa kati ya siku hizi mbili wataweza kumtambulisha kwa maana dirisha la usajili na pia linaelekea ukingoni kuweza kufungwa. Kwa hiyo utaweza kushuhudia makali ya wekundu wa Msimbazi akiwa na kijana wao kutoka nchini Senegal. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu. Amefaa.